Basi nachukua fursa hii kukukaribisha tena katika sehemu ya 92 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Nambari yangu ya kibiashara ni hiyo ambayo inapita kwenye screen yako, ina dang dang kushoto kulia, ni 0713098636. Tunasema kwa wale mashabiki ambao wako nje ya Tanzania, unaongeza tu alama ya kujumlisha kisha 255, then unamalizia namba kama ilivyo, isipokuwa unaondoa sifuri tu, hiyo zero unaiweka pembeni. Lakini huduma inaendelea kupatikana kule YouTube. Unachotakiwa kufanya, tafuta jina la MAPI DJ, then subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi ninapoachia episode zingine basi unakuwa wa kwanza kwa kuletewa notification kwamba mzigo uko tayari. Bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue hadi katika sehemu ya 92 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol. Basi Duygu aliendelea kumfuta taratibu yale maharage ambayo yako kwenye uso wake, lakini hisia zilikuwa zinawapeleka tofauti hivi. Kwa kifupi ni kwamba Duygu ameanza kumuelewa elewa Pilot, lakini akajishtukia kwa kitendo ambacho alikuwa anafanya, kama vile alikuwa amejisahau, lakini kwa Pilot ilikuwa ni burudani kwake. Anasema kwa hiyo umekataa dina ambayo nimekualika eh?
O zaman edebilirsiniz mesela.
Hangi konuda?
Kipi kingine ambacho naweza nikakusaidia labda? Tunakuja kwa upande mwingine, alikuwa yupo Ali pamoja na Sevda. Walikuja ufukweni kupumzika kidogo.
Yoruldum Ali.
Akaambia Ali, unajua mimi nimechoka sana. Akaambia najua.
Farkındayım Sevda.
Najua Sevda. Najua kwamba umechoka.
Sabret lütfen.
Lakini naomba uwe mvumilivu japo kidogo tu niweze kulimaliza ile tatizo. Then kila kitu kitakuwa sawa.
Gidelim mi artık?
Tuondoke na hisi itakuwa tayari. Tumeshapumzika vya kutosha.
Kaçarak mı yaşayacağız?
Vipi, tunamkimbia mtu kwani?
Hayır.
Akaambia hapana, hakuna ambaye tunamkimbia.
Çözeceğim ben.
Nimeamua tu, nimeona ni bora tuondoke kwa sababu tumeshapumzika tayari.
Biraz zaman.
Au nizidi kukupa muda zaidi. Lakini nipe muda pia mimi. Nitayamaliza yote. Twende basi. Sevda alimsogelea Ali, kisha akamlalia kwenye bega, ishara ya kwamba anahitaji faraja zaidi kutoka kwa Ali.
Çok yoruldum.
Akasema nimechoka sana. Hakika nimechoshwa na haya mambo.
Sevda.
Ya Sevda.
Ali lütfen.
Ali, tafadhali dakika 5 tu tupumzike tena. Nahitaji kuwa hapa na wewe. Basi ilibidi amkubalie, mtoto akiwa amemlalia kwenye bega, wakiwa wanapata ule upepo wa bahari.
Kolay
Basi Duygu aliamua amchukue Pilot hadi katika shop moja hivi. Ah, dada Duygu karibu sana.
buldum.
Akamwambia asante, nikusaidie nini?
Sana? Bana değil.
Akamwambia sio mimi, ila nahitaji huyo mister asaidiwe kitu.
Yardım.
Ha.
Mheshimiwa.
Nasıl
Akamwambia niambie nini unapenda?
Yani böyle.
Akamwambia yani kama hivi nilivyovaa hivi.
Bu
Nataka vitu kama hivi.
bir bakalım.
Basi ngoja tuangalie. Ni nguo imechafuliwa, naenda kununuliwa mpya. Suti hizo baba. Ya chini kabisa suti ya bei rahisi na ni laki laki hivi, laki na nusu.
Nasıl oldu?
Kwa ningekwambia eti nikakufulie tu. Vipi naonekanaje hapo? Sasa usiniulize mimi.
Ben anlamam.
Mimi sielewi nini ambacho unapenda. Kitu ambacho unachokipenda wewe kichukue iko iko. Basi sawa.
Rengi biraz.
Vipi kuhusu rangi? Nyeusi.
İsterseniz bir de bu kombini deneyelim.
Amesema kama unaweza kaijaribu hii hapa.
Ha.
Ya.
Yani olur. Deneyelim.
Bence
Sidhani kama itawezekana. Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba kile kitu ambacho umekiona kizuri ni kizuri pia. Chukua kitu ambacho umekipenda. Sawa.
Bunu alıyoruz.
Basi nitachukua hii. Vizuri. Ali na Sevda walikuwa wanarudi nyumbani, lakini kama kuna mtu anawachungulia dirishani hivi, sijui ni nani huyo. Alikuwa ni Mwamba Yugal.
Sevda'nın Ali'nin evinde kalmasına engel
Lazima nitafute njia ya kumtoa Sevda katika nyumba ya Ali. Aweza kawa anaingia ndani kirahisi rahisi vile. Yaani kwake anakataa, lakini Ali anapenda mwenyewe. Nikamwambia Tukche, naomba nitafutie njia ya kumtoa Sevda pale.
şunun yolunu bir bulsam.
Ukifanikisha hilo, achague gari yoyote ambayo unahitaji nitakununulia. Dada wa tamaa baada ya kusikia hivyo akasema nina idea tayari.
Aslında benim
Yaani kwenye masuala ya pesa idea zinakuja faster faster. Akamwambia nini hiyo?
Ali Hoca mahallede
Akamwambia unajua Mwalimu Ali ni mtu ambaye anaheshimika sana.
itibarsız bir kızla aynı evde.
Kama watu watasikia kwamba Mwalimu Ali anaishi na msichana ndani ya nyumba yake, msichana ambaye hajamuoa kisheria, hususan sheria ya dini ya Kiislamu, hili jambo litamharibia sana.
Bütün mahalle.
Na Sevda hawezi kuingia tena humo. Ambapo unahisi itafanikiwa? Akamwambia ndio. Lazima lifanikiwe hilo jambo.
Ali, ben Tuğçe'de kalayım.
Ali, mimi ndo kwa Tukche.
Olmaz Sevda. Güvenli burada kalmalı.
Hapana Sevda, utabaki hapa kwa usalama wako.
Ya kim bunlar? Benimle...
Lakini akina nani hao? Wana matatizo gani na mimi? Akasema mimi sijui, lakini tutatafuta tujue tatizo ni nini.
Ne değildir.
Mara mlango ulikuwa unagongwa.
Kim?
Nani huyo? Alimwambia tulia, ngoja nikaangalie nani ambaye anabisha hodi. Ilibidi Ali aende akashuhudie nani anayegonga mlango saizi. Kufungua mlango, walikuwa ni watoto wamekuja kumtembelea.
Kayra? Umut, ne oldu?
Kaira, unasemaje?
Ali abi.
Bia brother Ali, tablet yetu haifanyi kazi.
Ya.
Tunahitaji tusaidie.
Bakayım.
Ah, ngoja niangalie basi.
Siz bunu benim dükkana bırakın.
Sasa ichukue hii ipitishe pale store, utamwona Yudavad, mwachie.
Olur mu?
Mimi nikija nitairekebisha, sawa eh? Sawa brother Ali. Anapendwa mpaka na watoto wadogo. Ali maisha yake saizi anajihisi kama vile mtu mwenye mashaka mashaka, si yeye, anahofia usalama wa Sevda zaidi. Basi moja kwa moja aliingia ndani.
Ali, benim burada kalmam doğru değil.
Kaambia Ali, unajua ni vibaya sana kukaa hapa.
Bizim mahalle biraz...
Unajua kabisa eneo lako ni eneo ambalo linajiheshimu sana. Kwa hiyo watu wasije wakazungumza maneno. Akaambiwa achana na watu wanazungumza nini.
Boş ver onları şimdi.
Achana nao. Wewe fuata kile ambacho mimi nakwambia. Mara simu ilikuwa inaita, ilibidi aweze kupokea.
Alo Ali.
Halo Ali.
İstihbarat son anda geldi. Biz de sana haber vermeden müdahale etmek zorunda kaldık.
Akaambia message ambayo imetumiwa kwako tunaijaribu kuifanyia kazi.
Peki şey öğrenebildiniz mi?
Akaambia lakini ushapata ni nani? Tutatafuta, usijali. Ambaye alikutumia ile email na ile message tutampata, wala hata usihofu. Si sawa. Yaani tunajaribu kumchezea game, kumfanyia wenyewe, wenyewe wajifanya kama vile ndo watu ambao wanataka kutoa msaada kwa Ali.
Ali artık bizden şüphelenmeyecek.
Akasema Ali hataendelea kutuhisi tena sisi.
Ama bu işin artık.
Lakini hii biashara sidhani kama ataweza kuiacha.
Ben de ne yapayım, bıraktım gittiler işte baba.
Labda na maana gani sasa? Mimi nilimwacha aende, ningefanyeje?
İnan.
Akamwambia Sinani, sikiliza.
Bir daha elini.
Ole wako siku nyingine ni kuona umeshika silaha.
Ama baba anlıyor.
Lakini baba, kimya.
Bir daha duymayacağım.
Sitaki kuona ukishika silaha tena.
Tamam mı?
Umeelewa hilo? Sawa baba. Sinan, mamake alimuita.
Hiçbir şey anlatmayacaksın.
Akamwambia na hakuna kumwambia chochote mama yako kitu ambacho kimetokea huko. Yale mambo ambayo yametokea kule kwenye sherehe sherehe, asije akazungumza lolote lile. Baba akiwa amesogea pembeni. Sinani, vipi catwalk iliendaje?
İşte defile
Yaani mwendo wa kinyau-nyau ambao Sevda alikuwa anafanya.
Bile
Umeenda vizuri, tunashukuru, ilikuwa nzuri sana.
kutlama
Dada ameondoka, ameenda kusherekea. Akamwambia, hivyo eh. Tunakuja kwa Ali akiwa anaandaa msosi, yupo na Sevda. Mara simu ya Sevda ilikuwa inaita. Nani alikuwa? Ni baba ndiye anayepiga, Mzee Koksal. Sevda alipokea ile simu na alienda kuongelea mbali kidogo, hakutaka Ali asikie mazungumzo yake kati na babake. Akamwambia, hello Sevda, binti yangu, uko salama kweli?
İyiyim.
Akamwambia ndiyo, mimi niko salama baba.
Neredesin şimdi?
Uko wapi saizi?
Ali'nin yanındayım.
Niko karibu na Ali.
Sevda.
Sevda, nisikilize kwanza.
Bak beni yalanlar
Jana kuna mambo ambayo yaliendelea ambayo mama yako tujaribu kumficha.
Var.
Akamwambia nini tofauti labda?
deme. Lütfen.
Sijakuwa na maana hiyo.
Wala sijasema chochote kile.
Konuşulanlar da mı benim suçum?
Najua yote haya ni makosa yangu mimi. Mimi ndo chanzo cha kila kitu. Baba, mimi nipo salama.
Sadece sonuca bakıyorum ben.
Yote haya ni matokeo ya mambo ambayo yameshafanyika. Na wala sitaki kusolve matatizo haya.
Siper etti bana. Zaman olduğu gibi hayatını tehlikeye attı.
Mtu huyu sina cha kumlipa.
Peki kimin
Anahatarisha maisha yake kila wakati kwa ajili yangu.
için yaptı farkında mısın?
Amemuokoa binti yako kwa mara nyingine tena.
Farkındayım kızım.
Ambaye najua mwanangu.
Güzel.
Basi sawa kama unajua.
Babacığım. Bak.
Sikiliza, mimi huwa nakuwa na furaha sana ninapokuwa karibu na Ali. Kwa hiyo nitaendelea kuwa na Ali siku zote. Naomba ulijue hilo pia baba. Then baada hapo alikata simu. Ujumbe umefika kwamba Sevda ataendelea kubaki na Ali siku zote.
Biliyorum. Ne kadar sahibisiniz.
Miss Duygu,
Abartmayın isterseniz.
kaambia kitu gani ambacho napenda? Kaambia acha kuzisha kitu bwana. Akamwambia sio hivyo.
Bundan sonra bu benim tarzım olsun mu?
Kuanzia leo nataka hii iwe ndo style yangu.
Ne sizin tarzınızdan?
Kwani style yako mimi inanihusu nini mimi?
İsterseniz olsun.
Iache kama ilivyo. Hapana.
Üzerimde gayet iyi durduğunu söylemiştiniz ya mağazada.
Ulisema kwamba inaiua inanikaa vizuri sana.
Dediğinizi düşündüm ben.
Ambia sahau kitu ambacho nimekwambia.
Bence o kadar fazla düşünmeyin.
Wala usifikirie sana hilo jambo.
Yani.
Lakini kwa nini? Mbona unakuwa hivyo Duygu?
Boş ver. Benim sonra görüşürüz.
Hebu tuachane na hilo. Kuna vitu ambavyo nataka nifanye, kwa hiyo mimi naondoka. Mwamba kama mkia, anakwenda Duygu naye anamfuata pia.
Nereye?
Wapi tu unaenda?
Nasıl yani?
Hayır benim kadar
Kivipi? Kama unanifuata, mimi naenda kwenye pharmacy, naenda pharmacy pia. Akamwambia hapana.
Sizin buradaki depoyu tuttum.
Nimepanga pale karibu na wewe. Nashangaa.
ya.
Ile sehemu silikuwa ishachukuliwa.
Adam kapıra verdim.
Sasa mtu kuachia ile eneo. Umefanya nini? Akamwambia rahisi tu.
Ben bahsettim biraz.
Nilimwelekeza ndoto zangu. Na baadaye aliweza kuniachia.
Yani bakalım.
Sasa ndoto yenyewe ni ilimtisha, lakini baadaye aliweza kumpatia hela.
Ne biçim insansın? Hayaliniz olsun lan, hayaliniz, hayaliniz. Dayanamadı.
Akamwambia ni hivyo tu. Hakuweza kukataa.
İşte adam çıktı. Kabul et.
Ni mtu ambaye ni mwelewa sana.
Ne kadar ikna edici hayat.
Kwa hiyo ulimconvince kwa ndoto zako.
Biraz da bana
Ndoto gani hizo? Hebu niambie na mimi pia. Akaanza kumtazama usoni. Tazama kwa muda mrefu sana. Yaani kuna ujumbe ambao anafikisha kwa njia ya macho. Yaani hii ndo ndoto yangu.
tamam.
Ambia sawa, nimeshaelewa ndoto yako.
Anlatmayın.
Huna haja ya kuniambia tena.
Nasıl yani?
Ambia basi sawa. Kama umeelewa ndoto yangu, basi naomba uniambie.
Neyi anladın? Anlatır mısın?
Yani sizin
Sasa kwa nini nikwambie kati ndoto ni ya kwako wewe? Wewe unaijua pia.
Aslında en güzel siz anlatırsınız değil mi?
Unajua wewe ni mzuri ukiwa unasimulia kitu. Nataka uniambie.
neyse hayırlı olsun.
Basi ongela.
Bakmayacak mısınız?
Nakupongeza. Hebu subiri kwanza.
Ne bakayım
Tukaangalie basi sehemu ambayo nimepanga. Mimi nihusu.
ne?
Niende kufanya nini labda?
Yani hani biz...
Kwa sababu tupo katika sekta moja.
Biz ya.
Nilihisi pengine unaweza kunisaidia sana ya mambo. Mimi si mtaalamu sana. Lakini kwa sababu huna muda, basi sawa.
Evet anladım.
Basi sawa, twende. Nitaenda kupanga vizuri, twende basi. Amefanikiwa kumshawishi Ali. Nakusikiliza.
Bir şey soracağım ama bana doğru.
Nataka nikuulize kitu, lakini naomba uniambie ukweli.
Ben sana ne zaman yanlış söyledim ki?
Kwani nishawahi kukudanganya Sevda?
Ya böyle değil.
Hapana, nisikilize kwanza.
Sen tehlikede olduğun için mi beni?
Unitoa katika nyumba ya ugali kunileta hapa kwa sababu ya hatari, si ndio?
Tabii.
Akamwambia ndio. Kumbe
Başka bir nedeni yok yani.
hakuna sababu nyingine yoyote ile.
Yani yok.
Hakuna sababu nyingine.
Başka ne nedeni olabilir ki?
Kwa nafikiri kuna sababu gani nyingine tena?
Özledim demiştin.
Ulisema kwamba umenimisi, si ndio? Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 92 ya Love and Secret. Ni bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Twende katika sehemu ya 93 ya Love and Secret kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.